Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ninayo furaha kubwa kabisa kukuambia karibu katika sehemu ya magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV katika siku hii ya leo ya Jumanne ya siku ikiwa ni siku ya 12 mwezi ni wa pili 2019. Tutaangazia katika kurasa za mwanzo kwa kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania. Ninalo gazeti Mwananchi, gazeti Majira, Jamvi la Habari, Tanzania Daima, Fahari Yetu, Tanzanite, Mtanzania na gazeti Bingwa. Tutaanza kulikamata gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mwanzo kabisa linaandika Vigogo CCM wamtega Magufuli, wafanya mikutano ya hadhara maeneo mbalimbali, pipi zawekwa dawa za kulevya, Simba wa Arabu hapatoshi taifa, Mzee Malesela asimulia jinsi alivyotapeliwa kiwanja chake, Kisena wa UDA, Wambura wa TFF kotini. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti hili Mwananchi. Kimataifa, mtoto wa miaka 6 awa polisi Marekani, Lulu apania kumweleza JPM msongamano wa wafungwa. Habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Majira lenyewe linaandika mauaji ya watoto ya muibua Mabeyo, ni mkuu wa majeshi atua Njombe kujua chanzo cha mauaji watoto, awatuliza wananchi, akutana na kamati za usalama. Ngoma za vigodoro za changia kushusha ufaulu, Adedi wenzake 6 kortini kwa mauaji. Dodoma tuko tayari kumpokea Magufuli, wafuasi 20 wa Chadema wahamia CCM Iringa mjini. Kigogo Yudat kizimbani kwa utakatishaji fedha. Habari picha hapa inamuonyesha mkuu wa majeshi Mabeyo akiwa anasalimiana na polisi pale Njombe. Gazeti Jamvi la Habari linaandika sheria vyama vya siasa, wabunge CCM wazidi kuipa tano, wasema itaondoa vyama vya kifamilia na kuondoa taswira mbaya ya kisiasa nchini. Rweikiza asema vyama vya mke na mume sasa basi, amsifia msajili wa vyama vya siasa kwa kubuni na kuja na sheria hiyo. Wanaoendelea kuipinga ni wajasiriamali wa kisiasa wanaotaka kugeuza vyama ofisi zao. Tumedhamiria kuboresha uchumi wa madini, Chunya RC Chalamila. Piga Mwarabu huyo. Gazeti hili linaandika hivyo. Miliki Yudat apandishwa kizimbani kwa hujumu uchumi. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Jamvi la Habari. Tanzania Daima linaandika Lissu nitawataja, adai na wajua vigogo waliopanga njama za kumuua. Afisa wa TAKUKURU adaiwa kumlawiti Mpwawe. Maskini Wambura afunguliwa mashtaka 17. Dedi Itigi kortini kwa tuhuma za mauaji. Mengi kuanzisha maabara ya utafiti magonjwa sugu. Kisena wa Yudat kortini ni mkurugenzi wa mabasi ya mwendo kasi, asomewa mashtaka 19, asukumwa mahabusu. Gazeti Fahari Yetu linaandika Majaliwa, AU imeitaja Tanzania kupiga hatua mapambano dhidi ya rushwa, asema pia imetajwa kufanya vizuri sekta ya afya, kudhibiti malaria, mapambano ya ukimwi, utoaji huduma za afya kwa wananchi mpaka vijijini. Hotuba ya waziri mkuu kuahirisha mkutano wa 14 wa bunge la Jamhuri ya Muungano 11. Okay, habari hii kwa kina iko ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Fahari Yetu. Gazeti jingine hapa ni Tanzanite, lenye linaandika TRA yaitaja mahakama sakata la uhujumu uchumi, Kisena wa Yudat kizimbani kwa uhujumu uchumi, Lissu kushtakiwa kwa uhaini kwa kupanga kumng'oa JPM akiwa nje ya nchi, kutukana bunge, mahakama na serikali, atoa taarifa za uongo dhidi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Waziri Mkuu Tanzania yapiga hatua mapambano dhidi ya rushwa. Gazeti Tanzania Fikra Kinifu Jumanne ya leo linaandika Man United na PSG kisiki kingine kwa Saskapa. Alafu waziri atoa maagizo kwa ma-DC kusimamia mapato ya madini. Pipi hatari za mwagwa shuleni zabainika kuwa na dawa za kulevya. Mamia ya wanafunzi waathirika da gongo ya Kichina nayo yabainika kusambaa mtaani. Mauaji ya watoto, mkuu wa majeshi atia mguu Njombe. Haya, waziri atoa maagizo kwa DC kusimamia mapato ya madini. Sawa, tulikuwa tushaisikia. Tukamate gazeti Bingwa lenye linaandika Simba kitaeleweka, Athems atamba kuwashangaza El Ahly uwanja wa Taifa, wachezaji waahidi kuwakata ngebe wanaowabeza, Wambura apelekwa mahabusu, Mobanka kuivuruga Msimbazi, asisitiza ana deni kwa wanajangwani, wachezaji wampangia kikosi Papa Zaera, Kibadeni mkiifunga El Ahly Yanga mtateleza. Gazeti Mwana Sport na lenyewe linaandika Wambura ya mkuta Panda kortini Kisutu, walahi mtakoma, mastaa wala kiapo, Mo Dewji aongeza mzuka, Simba na Al Ahly ligi ya mabingwa Ulaya, kila kitu kiko hapa. Zaera tulieni muone mambo, niko tayari kulea mtoto wa Hamisa Lulu. Bwana, ni hayo tu katika sehemu magazetini leo kupitia hapa Gilly Bonny Online TV ambayo tumefanikiwa kuyapata, na nachokuomba ndugu yangu ni kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kubofya ile kengele ya notification, una like pia taarifa mbalimbali ambazo tunaweka ikiwemo hizi za magazeti, na pia unatoa maoni yako. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu, na Mungu akubariki popote pale ulipo, nikutakie siku njema na majukumu mema. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.